Marrakesh ni mkataba wa mwaka 2013, lakini mtashangaa kwamba mwaka 2019, kutoka 2013 mpaka 19, miaka 6 tu kwa mkataba wa Marrakesh, kwa mikataba ya kimataifa nasema tu, kwa sababu tuna mikataba ya mwaka 61, tuna mikataba ya miaka ya nyuma ya 60 ambayo bado Tanzania hatujaridhia. Kwa nini mkataba wa Marrakesh? Mkataba wa Marrakesh umekuja kutoa ruhusa, unafuu na mipaka ya upatikanaji wa kazi za maandishi. Zanzibar watu wamezoea kuona kwamba mara nyingi wenye video library wana wakati mgumu kutoka ofisi ya hakimiliki, kwa sababu wanafanyaje? Wanarudufu kazi za watu. Sasa mwenye CD yake umetunga kazi yako, iwe kitabu au mchezo wa kuigiza au kazi nyingine yoyote ambayo inatumia ubunifu, umetumia pesa, umetumia muda, sasa uko tayari kuprint kitabu chako kwa ajili ya kukiuza au vile unavyotaka. Unakuta kitabu kimejaa kwenye mashelf, kinauzwa, watu, kiko kwenye mitandao. Unajisikiaje wewe ambaye unataka faida kutoka katika kitabu kile, lakini umetengeneza wewe igizo lako, umeshatumia pesa, umeshaingia studio? Maana hii katika kutengeneza hizi kazi na sisi tunahusika, tunachangia, unaona jinsi wanavyopata tabu. Unataka sasa kuzindua albamu yako au kufanya reproduction ya kazi yako kwa uzie watu mbalimbali, unakuta imejaa, inauzwa, iko kwenye mitandao, iko kila pahali, huwezi maanake ile kuicontrol. Unajisikiaje? Kwa hiyo sasa na haki miliki imekuja kutoa kitu kinaitwa exclusive right, yaani kumpa haki za kipekee mmiliki wa kazi kutumia kazi yake, na mwingine akitaka kutumia ile kazi lazima apate ridhaa ya mmiliki. Mwalimu Ali Mwalimu na Mwalimu Ali Shabani wameandika vitabu ambavyo vinafundishiwa darasa la kwanza mpaka la nne, vitabu vya social study, utavikuta vitabu viko vingi vingi huko ndani. Sasa vitabu vile unapotaka kukibadilisha kwenda katika mahitaji ya mtu maalum, watu hawa wana haki zao. Kwa hiyo sasa imekuwa tabu kupata ridhaa za hawa wenye vitabu ili kuvitoa hivi vitabu katika mahitaji yao. Wanahitaji nukta nundu, wanahitaji michoro, kuna wasioweza kushika kazi wanahitaji audio, kusikiliza sauti, wanahitaji kutengeneza program kutokana na maandishi na machapisho haya haya. Kwa hiyo mkataba huu umekuja kutoa unafuu. Sasa ni lazima kwa mwenye kazi ya maandishi kuweza kuruhusu, serikali ndio ambayo itaruhusu sasa kazi hizo zitolewe katika mahitaji maalum, lakini si huria, kuna mipaka yake.
Tukiongelea neno jumuishi tunamaanisha vitu vingi sana. Ukiangalia ile jengo letu pale mwanzo tunapoingia kuna ile sehemu ambayo kupita ina ramps kama mmeona ile hamna ngazi, ile ndio ujumuishi tunaoongelea. Lakini sasa Sightsavers zinaenda mbali. Tuna kitu tunafanya siku hizi kinaitwa accessibility audit. Accessibility audit kuangalia sasa, kwa sababu kuna huu mwamko wa kufanya au wa kuelewa ujumuishi, lakini ujumuishi ni ujumuishi kiasi gani? Yaani how accessible are we? Kwa sababu tutauliza hawa jengo hili ni nani mtu? Wizara ya Katiba na Sheria. Ukija kumkamata waziri wa Katiba na Sheria ukamuuliza kwamba umefikia ujumuishi kiasi gani, atakwambia nina ramps pale chini. Je, mtu mwenye anayetembea na kile kiti wheelchair anaweza kupanda pale mwenyewe? Tukiangalia tu pale anaweza kupanda mwenyewe? La, hakuna kile cha kushikia pembeni. Kwa sasa Sightsavers kazi yetu mojawapo ni kuhakikisha kwamba tunaposema we are accessible, tuko accessible kiasi gani. Kwa Sightsavers kama shirika, shughuli zetu ni kufuatilia hayo mambo, kuhakikisha kwamba hizi haki zinastahiki wote tunazipata. Mtoto afike shule asome na wengine, apate haki yake, aweze kusikiliza. Kama hawezi kusikiliza, apewe vifaa visaidizi aweze kufanya hivyo. Kwenye vitabu, kama kuna kitabu vina maandishi madogo, apewe maandishi makubwa. Kama ni haoni, apewe maandishi ya nukta nundu.
Hatua muhimu ambayo imetuweka hapa na ninakuomba Mheshimiwa, katika mambo ambayo yatayapa kipaumbele cha kwanza ni hili, ni kupeleka mswada wa marekebisho ya hakimiliki Zanzibar kwenye Baraza la Wawakilishi Zanzibar ili wauangalie na hatimaye wapitishe sheria ambaye itamnufaisha mwananchi Mzanzibari wa kawaida katika kutumia masharti ya mkataba wa Marrakesh. Mheshimiwa, kwa dhamana uliyopewa Mheshimiwa Waziri wetu, tunakuomba sana Najua sasa hivi kuna vikao vinaendelea kwenye Baraza la Wawakilishi, lakini kuna kingine cha mwezi Novemba. Tuombe Mheshimiwa, swala hili ulibebe kwa mikono yako, uwe ubalozi wetu, mswada ufikishwe na hatimaye tupate sheria ya kimiliki iliyorekebishwa ili tuweze kunufaika na vitabu. Ukiwauliza wasioona, ikiwepo mimi. Mimi nimebahatika kusoma mpaka na masters, lakini nimesoma kwa shida sana. Sasa mojawapo ya faida kubwa, kiwango cha elimu kwa wasioona kitakuwa kimebadilika na kuwa kikubwa hapa Zanzibar. Tutaweza kupata vitabu vyetu kusoma wenyewe, tutajumuika, tutachangia katika maendeleo yetu, kwa sababu haki ya kupata habari tutaipata bila kikwazo.
Ndugu washiriki wa mkutano huu, mkataba huu wa Marrakesh wa mwaka 2013 umekuja kukabiliana na uhaba wa vitabu na machapisho kwa ajili ya kundi maalum la watu wenye ulemavu wa kutoona, uoni hafifu au wenye ulemavu wa kutoweza kutumia kazi za maandishi kwa mikono yao. Swala la uoni linamhusu kila mtu. Kila mmoja hukabiliwa na uoni hafifu ama kutoona kabisa kwa sababu tofauti zikiwemo za kiafya na umri. Hivyo mkataba huu ni muhimu kwetu sote, na ndio maana sisi Zanzibar tukafanya hima kuingiza ndani ya sheria yetu. Natambua kwamba mmiliki wa kazi za hakimiliki zikiwemo maandishi ana haki ya kumzuia mtu kutumia kazi yake bila ya ridhaa yake. Kundi hili maalum la watu wenye ulemavu wa kutoona, uoni hafifu au wenye ulemavu wa kutoweza kutumia kazi za maandishi kwa mikono yao haliwezi kutumia kazi za maandishi kwa mtindo wa maandishi tuliyoyazoea. Naomba kutahadharisha, kama nilivyosema awali, hakuna taasisi itakayoruhusiwa kuandaa machapisho katika mtindo wa mahitaji maalum zaidi ya ile itakayoidhinishwa na kutambulika na serikali. Na niongeze tu kwa kusema kwamba kuna ombi kaka yetu amelitoa, na kwa unyenyekevu mkubwa na kusisitiza kwamba na mimi nitakuwa miongoni mwa watakaoacha alama wa kupitisha sheria hii. Nataka nikutoe hofu kwamba mimi natekeleza majukumu yangu kisheria, kikanuni, lakini pia yako majukumu ambayo nayatekeleza kwa mujibu wa matamko na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na miongoni mwa maelekezo 11 aliyotupa wakati anatuapisha katika nafasi hizi, alitusisitiza ya kwamba kuangalia sheria zilizopo na uhitaji ambao kwa sasa unatakiwa. Miongoni mwa kazi ambazo tumepewa ni kuhakikisha tunazipitia sheria zote, kanuni pamoja na sera ambazo tunazitekeleza na kupitia, na ikiwemo tukibaini mapungufu basi kuyafanyia kazi na kuyafanyia marekebisho. Kwa hiyo kwangu mimi hili silichukulii kama nakwenda kutengeneza historia, nalichukulia kama ni miongoni mwa majukumu ambayo nimepewa na inshallah nitalitekeleza. Na niseme tu, naomba sana kuwasisitiza na kuwahimiza watu wa COSOZA. Leo mumeniita kwenye mkutano huu wa kuja kushuhudia namna mnavyoijadili changamoto inayotukabili katika baadhi ya sheria. Wale wanaohusika na sheria zile ukiwauliza mmefikia wapi, wanakuambia iko kwenye ngazi ya wataalamu. Ukiuliza kuna nini kwenye ngazi ya wataalamu, kumbe wataalamu wale hawajapata kujilipa posho kwa ajili ya kukaa kikao cha kupitisha au kurekebisha sheria hizi. Kwa hivyo naomba nitoe wito, siku ambazo hakuna posho, ngazi ya wataalamu ijikopeshe, ifanye vikao, ifanye marekebisho, ilete kwangu nikawasilishe katika Baraza la Mapinduzi ili tupitie na hatimaye kuweza kuwasilisha miswada hii katika Baraza la Wawakilishi na kuweza kupita bila kipingamizi.
Mkataba huu utawasaidia wasioona kupata haki ya kutumia maandishi yoyote yale, haidhuru yatakuwa na mpaka maalumu, kuweza nao kufaidika na elimu zinazotolewa na waandishi pamoja na watunzi wa sampuli mbalimbali. Huu katika mtizamo wa Kiislamu ni msaada mkubwa sana, kwa sababu Mtume kasema Man nafasa kurbata min kurabi dunya nafasa Allah kurbata min kurabi yaumil qiyama, anamwondoshea shida mwenziwe, Mwenyezi Mungu naye anamwondoshea shida. Wa man satara muslima satara Allah fi dunya wal akhirah, anomstiri ndugu yake basi naye Mungu anamsitiri katika dunia. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi, Mungu anamsaidia mja ikiwa mja anamsaidia ndugu yake. Kwa hiyo unapotoa msaada kwa mwenzio ambao kapata upungufu katika viungo vyake, wewe ukampa nguvu kuweza kutekeleza shughuli zake kama binadamu kamili, inakuwa wewe umefanikiwa sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.